Mpenzi mtazamaji wa MustLead TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha miradi, ujasiriamali na maendeleo. Tunajua kuna miradi mingi inaanzishwa lakini haiwezi kufikia malengo. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakwamisha mradi kuendelea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Moja kwa moja leo tunaye mkufunzi, ni kweli mkufunzi ambaye kafanya kazi zaidi ya miaka 15 nchini Tanzania, kaweza kutembelea mikoa mbalimbali, kaweza kuelimisha watu mbalimbali na watu wameweza kufanikiwa kupitia yeye. Huyu si mwingine ni Bwana Mkufia. Bwana Mkufia, karibu.
Asante sana, nashukuru. Habari hapa?
Habari hapa salama tu. Leo tuna furaha kwa sababu umeweza kutufikia, maana tumesikia mkufunzi zaidi ya miaka 15.
Ya, ni kweli. Nashukuru sana.
Haya basi, moja kwa moja kama nilivyotambulisha hapo, nilivyosema ni zaidi ya miaka 15 katika masuala mazima ya ujasiriamali, miradi pamoja na maendeleo.
Mm.
Watu moja kwa moja, watazamaji wangependa kujua kuna changamoto, tunaona watu wanaanzisha miradi lakini miradi inashindwa kufikia malengo yake. Yaani unakuta mtu kaanzisha mradi unaishia njiani.
Mm.
Ni vitu gani ambavyo vinasababisha miradi hii kuishia njiani?
Okay, swali zuri sana. Kiujumla, kabla sijakwenda kujibu swali, nilipenda niongee kidogo kuhusu mradi na biashara. Tofauti ni nini? Wengi wanapenda kufanya biashara na wanafikiri mradi ni kitu kikubwa kwamba ambacho hawawezi kukifanya. Lakini tofauti ya biashara na mradi ni iko sehemu ndogo tu, kwamba biashara ni mtu anauza kitu kwa lengo la kupata faida, na wakati mradi unaweza ukapata faida lakini ukafanya huduma nyingi ndani ya mradi ambazo zikaisaidia jamii kwa upana wake. Kwa hiyo watu kwanza waondokane na dhana kwamba mradi hautengenezi faida. Mradi unaweza kutengeneza faida kama biashara, lakini mradi unakuwa na malengo mengi zaidi ya lengo moja tu la biashara. Tukirudi sasa kwenye kwa nini miradi mingi haifikii malengo au kwa nini miradi mingi inashindwa kwenda mbele, kuna vitu vikubwa vitatu. Na hivi tunaweza kuvikuta katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Mambo mengi tunayoanzisha yamegawanyika katika makundi matatu. Kwanza ni shauku, shauku ya mtu kutaka kuanza kufanya kitu, shauku ya mtu kupata mwenzi wake, apate mume apate mke. Hiyo ni shauku ya kwanza. Lakini baada ya shauku hiyo ya kupata mwenzi au mume au mke, kunakuja sasa kwenye labda uwezo wa kuishi maisha ya ndoa na uwezo wa ndoa ile kuzaa matunda ambayo yamekusudiwa. Kama vile ilivyo kwa mwanafunzi, ana shauku ya kwenda kuanza chuo kikuu, anapata shauku kubwa sana. Na hiyo ni hatua ya kwanza, anajisajili, anakubaliwa. Hatua ya pili ni uwezo wa yeye kusoma shuleni, kuhudhuria vipindi, kufanya mitihani, kupitia changamoto zote za masomo na hatimaye amalize mitihani yake, na sio kumaliza tu mitihani bali kufaulu mitihani. Hizi ni hatua tatu za kawaida. Huwa napenda kusema kwamba mtu anayejenga nyumba ni kitu kimoja, lakini uwezo wa kuishi ndani ya ile nyumba ni kitu kingine, na uwezo wa nyumba kuzaa matunda yaliyokusudiwa ni kitu tofauti. Uwezo wa kuanzisha mradi wa kilimo kwa mfano cha nichukulie labda pilipili mbuzi ni kitu kimoja, lakini uwezo wa kusimamia shamba na kuuza zile pilipili ni kitu kingine, na uwezo wa hiyo project yako ya pilipili kuzalisha faida ni kitu tofauti. Kwa hiyo tuna mambo makubwa matatu katika karibu kila kitu. Kwa hiyo miradi yetu ya maendeleo pia ina makundi haya matatu. Hatua ya kwanza ni shauku au ni wazo la mradi ambalo mtu analo. Hatua ya pili ni uwezo wa kuendesha mradi ule, ni operation stage na management ya mradi huo. Na hatua ya tatu ni uwezo wa mradi ule kuzaa matunda ambayo yamekusudiwa. Sasa changamoto inakuja hapa, unakuta asilimia 95 inawekwa katika shauku ya kuanzisha mradi. Mtu atakwambia nimeshasajili mradi wangu, unaitwa mradi wa mawasiliano, mradi labda wa kuboresha lishe, mradi sijui wa kuboresha usafiri. Ana shauku sana na anakuonyesha kabisa vibali vya usajili wa mradi ule. Amesha usajili mradi wake, ana ofisi, anasikia raha sana. Sasa akishatoka kwenye hatua hiyo, hatua ya pili ni ya uendeshaji. Unakuta ile nguvu na ile shauku iliyokuwepo wakati wa kuanzisha mradi inaanza kupungua asilimia kidogo kidogo. Aidha kuchelewa kufika ofisini, kutokufuata mifumo ya ripoti, kutokusimamia rasilimali nzuri za miradi yenyewe, kutokuhamasisha wadau, kutokupata elimu ya kutosha ya mradi ule. Sasa inaanza kushuka taratibu. Nakumbuka hatua ya kuendesha mradi wowote Inakuwa na changamoto mbalimbali kwa sababu ndio hatua ya kwenda site, ndio hatua ya kuwa field. Sasa wengi tukishakuwa site na field, tukikutana na mambo ambayo hatukutarajia wakati wa kupanga kuanzisha mradi, tunaanza kupoteza nguvu taratibu na shauku inaanza kupotea taratibu. Sasa kipindi hiki ndio ambacho usipowekeza uelewa wa kutosha unakwenda kushindwa mradi, na hata kama utafanya mradi unaweza ukafika mwisho, lakini hatua ya tatu ya kupata faida ya mradi ule ikakosekana. Na ndio maana tukifanya semina za miradi lazima tuwafundishe watu namna ya kila hatua anatakiwa ajifunze nini, apate maarifa gani, ajiandae vipi, mambo gani anaweza kuyategemea, yakija afanyeje, ili kila hatua ajue kwamba nategemea nitakuta hiki na nitakivuka hivi, nitakuta hiki nitakivuka hivi. Aende akijua kabisa nimejenga nyumba kweli imeisha, lakini ujenzi wa nyumba kuisha haina uhusiano na uwezo wa kuishi mle ndani ya nyumba kwa amani na mkapata watoto vizuri, ni tofauti. Uwezo wa kumchumbia mke wako na mtarajiwa na kumpata ni tofauti na uwezo wa kuishi kwenye ndoa, na ni tofauti na ile ndoa kuzaa matunda yaliyotarajiwa baadaye. Mwanafunzi anapojisajili chuo kikuu, anapata usajili, ni tofauti kabisa na uwezo wa kusoma pale chuoni, na ni tofauti na ufaulu wa mwanafunzi yule pale chuoni. Haya mambo makubwa matatu ndio popote nikienda nayafundisha, na napenda kila mtazamaji ayaelewe, awekeze maarifa, ajifunze. Na mimi nipo tayari kushirikiana na taasisi kama ambavyo nafanya hivi sasa. Mwezi uliopita tulikuwa tumekwenda kushirikiana na watu wa Action Aid. Tunakwenda kushirikiana na vikundi vya Liki Kigoma, Mtwara, Dar es Salaam, Vikoba, Sakosi, taasisi za kielimu. Kwa hiyo tunajaribu kushirikiana na watu wa makundi mbalimbali kuwajengea uwezo watu wao na kumjengea uwezo mtu mmoja mmoja. Na kitu kingine kizuri kwa mtu ambaye hawezi kupata mafunzo haya, tumeandaa vitabu. Kwa hiyo tunaweza tukamtumia kitabu kwa nakala laini, akakisoma, akapanga vizuri. Na ndio hapa ambapo pia tunapenda kushauri kwamba katika mradi wowote lazima mtu awe na andiko la mradi. Na maandiko haya mradi tunayatengeneza vizuri kwa mujibu wa miongozo niliyosema ya kutumia kanuni ya kisayansi ya kufanikiwa katika mradi. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa matatu kujibu swali lako, ni kwa nini miradi mingi aidha haizai matunda yaliyotarajiwa au inashindwa kukua, yani inaenda inafifia na kupotea. Changamoto iko hapo kwenye hayo mambo makubwa matatu. Hata ukienda kwenye mradi wa kilimo, kuna nia ya kuanzisha mradi wa kilimo, kuandaa eneo lako vizuri, lakini kuna kwenda kwenye hatua ya usimamizi wa kilimo husika, na kuna hatua ya kuvuna, na je, ulivyovuna umepata faida uliokuwa unaitarajia? Sasa tukirudi kwenye miradi ni kitu kama cha namna hiyo, kwamba tuna matatizo au tuna changamoto kubwa tatu, kwamba katika makundi haya matatu inaweza ikawa ni kikundi au ni mtu mmoja mmoja, lakini watu wengi sana wanakuwa na shauku ya kuanzisha ule mradi. Atakwambia bwana, nimeshafungua mradi wangu bwana, unaitwa labda boresha lishe kwa kina mama, boresha lishe kwa watoto, na ana raha kabisa, na anakuonyesha na cheti cha usajili wa mradi au wa NGO yake, au anakuonyesha usajili wa kampuni yake wa BRELA. Amekwenda amechukua mpaka leseni ya biashara, amefungua na ofisi yake iko pale nzuri, inavutia sana. Sasa hili ni hatua ya kwanza sana ya uanzishwaji wa miradi. Na hii shauku ambayo ni 90% wakati wa uanzishaji wa miradi, ilitakiwa shauku hii ya 90% ihamie kwenye hatua ya pili ambayo ni uendeshaji wa ule mradi. Na hapa ndipo ambapo panafanya kwamba mradi ufanikiwe sana au ushindwe. Na sehemu ya mwisho ya tatu ni ule mradi kutoa faida. Kwa hiyo nikimalizia swali lako kulijibu ni kwamba kushindwa kuoanisha hizi hatua tatu, uanzishwaji na shauku yake, usimamizi uwe na shauku ile ile ya uanzishwaji, na kuhakikisha kwamba mradi unatoa faida iliyokusudiwa. Hizi ndio sababu kubwa tatu za miradi mingi kushindwa kufikia malengo au kufa kabisa.
Hapo hapo mkufunzi, turudi nyuma.
Yeah.
Umesema katika hizo sababu moja ni uanzishwaji.
Yeah.
Tumeona vijana wengi kweli, mtu anatamani kuanzisha mradi lakini hajui aanzie wapi ili mradi uweze kusimama na kuendelea. Anatakiwa aanzie wapi?
Okay.
Kwanza miradi, mi naamini kwa mfano katika nchi yetu tuna mawazo ya miradi zaidi ya mawazo milioni 62. Hiyo ndio imani yangu. Na duniani tuna mawazo ya miradi zaidi ya mawazo bilioni 8. Sasa kama nchi yetu ya Tanzania tuna mawazo ya miradi zaidi ya mawazo milioni 62, ina maana humo ndani kunaweza kukawa kuna wazo zuri kwako, wazo zuri kwa yule, wazo zuri kwa yule. Lakini pia ukweli ni kwamba kunaweza kukawa hakuna wazo zuri kwako kama usipojua namna sahihi ya kuchagua wazo lako la mradi. Na ndio maana sisi tumekuja na kanuni ya kisayansi ya kumsaidia mtu kujua kwamba hivi nilivyo, kwa uelewa wangu, kwa vipaji vyangu, kwa nilivyotoka toka huko, ni aina gani ya mradi ambayo inaendana na mimi. Kwa sababu wewe kama ni mshabiki wa mpira na huna hobi yoyote na kilimo, huna hobi yoyote na mambo ya gesi, ujenzi, huwezi ukaenda kuanzisha mradi wa gesi au wa ujenzi na ukafanya vizuri. Lakini sasa wengi wetu tunavutiwa na vitu vya nje, na tunapokwenda kwenye hatua ya pili niliyozungumza ya uendeshaji ule mradi, tunakutana na vitu vingi sana vigeni hapo katikati ambavyo wengi tunashindwa. Kwa hiyo mtu akitaka kwanza kujua na aina ya mradi ambao anaweza kuanzisha, lazima atumie kanuni ya kisayansi ambayo tunaifundisha. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, lazima aandikiwe andiko la mradi. Tunasema ni project proposal write up. Aandikiwe andiko la mradi ambalo ni la kitaalamu na lina hatua zake za uanzishwaji, za tatizo lenyewe la mradi huo ni nini, anataka alitatue vipi, mazumuni yake yakoje, rasilimali atazipataje, kuna riski gani kwenye huo mradi wake, kuna partner gani atakuwa nao, muda ukoje. Hili andiko huwa tunaliandika sisi kitaalamu, na tumekuwa tukiandika maandiko mengi sana. Lindi kule tumeandika, Kigoma tumeandika kwa watu, na hata wasikilizaji wanaonisikia hivi sasa wakitaka kuandikiwa andiko la mradi wanaweza kufanyia kupata huduma hiyo. Sasa kumbuka, hatuandiki andiko la mradi tu kwa kukurupuka. Tunakuangalia wewe au taasisi yako kuona kwamba je, katika ile kanuni ya kisayansi ya kufanikiwa au ya maendeleo ni aina gani ya mradi inaweza ikawa sahihi sana kwako. Tunashauriana na wewe ukipenda tunakuandikia andiko la mradi, unaingia kazini.
Tukija kwenye swala zima hapo uliposema la andiko la mradi, kusikiza, lakini anaweza yupo Kigoma, yupo tuseme Arusha, anajiuliza nitapataje pataje hilo andiko la mradi.
Kwenye maandiko ya miradi kuna njia kama mbili za kupata. Kwanza, tunaweza kutumia mawasiliano ya email au tunaweza kutumia hizi namba za WhatsApp. Kwa hiyo hizi njia zote zinafikika, lakini sisi kiofisi tunapatikana mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, na tuna ofisi ndogo Dar es Salaam, Ilala. Kwa hiyo mtu yoyote popote pale alipo, kwa kutumia namba za simu ambazo tunazo na nitazitaja hapo mwisho, anaweza kutufikia. Nilipenda nihamasishe miradi. Kuna mikoa nikienda, kwa mfano Tabora, Tanga, wananiita bwana miradi. Kwa hiyo napenda kila Mtanzania anayenisikiliza ajenge shauku ya kuanzisha mradi katika hizi hatua tatu ambazo nimezizungumza, ile nia yake iende kwenye uendeshaji na mradi wake utoe matunda ambayo yamekusudiwa. Na mimi napatikana kushirikiana na mtu yoyote ambaye anataka kuanzisha mradi wake. Asante sana.
Mkufunzi, ulikuwa na neno la mwisho kwa watazamaji wetu?
Neno langu la mwisho, kwanza watazamaji waendelee kuwa na shauku ya mradi, lakini wasisahau kwamba shauku ile ile iende hatua ya pili ya uendeshaji wa mradi na iende kwenye hatua ya tatu ya kusaidia mradi kwa kutumia maarifa ili uweze kuzaa faida.
Haya, mi kwa leo ya kwangu yalikuwa ni hayo tu, sina mengine, lakini nakwambia karibu tena, hapa ni nyumbani. Siku yoyote ukiwa na lolote kuhusiana na miradi, ujasiriamali na maendeleo, we karibu tu.
Asante. Nashukuru sana. Asante. Okay.
Mtazamaji wangu wa MustLead TV, unaambiwa mwisho wa kipindi hichi ndio maandalizi ya kipindi kinachofuata. Lakini ndani ya studio leo sikuwa peke yangu, nilikuwa na mkufunzi wa masuala mazima ya miradi, ujasiriamali na maendeleo, na umeweza kabisa kupata darasa fupi tu kuhusiana na miradi, ujasiriamali pamoja na maendeleo. Ila ukiwa na mengi kaweza kuzungumza, namba za mawasiliano na jinsi gani kupata. Ulikuwa na mimi Fatma Sharifu, nakwambia bye bye, tukutane wiki ijayo.